Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ndugu wanahabari, habari za muda huu. Ya tumekutana leo, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo imekuja kutekeleza ahadi yake ambayo iliitoa siku chache kabla ya mchezo wa watani wa jadi tarehe 5. Mkuu wetu wa idara Comrade Paul Christian Makonda katika kuhamasisha michezo na kuhamasisha ule mchezo ambao ulikuwa unakwenda kufanyika, aliahidi kwamba kila goli moja litakalofungwa katika mchezo ule atatoa zawadi ya ng'ombe. Na tukumbuke kwamba alitoa ahadi ile kabla ya mchezo, na tarehe 5 mchezo ukafanyika, na baadhi yetu tulishuhudia kwa kuona macho kwa macho na wengine kupitia vyombo vyenu vya habari. Matokeo ya mchezo ule ilikuwa Young Africa ilipata goli 5 na Simba Sports Club walipata goli 1. Kwa sababu ahadi ilikuwa ni kila goli ng'ombe mmoja. Nimekuja leo hapa kwa niaba ya mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, mimi nikiwa mtendaji mkuu wa idara hiyo, katibu msaidizi mkuu wa idara, naitwa Akwilombe. Nimekuja kuitekeleza ahadi hiyo kwa niaba ya mkuu wetu wa idara, wakabidhi viongozi wa Yanga ng'ombe watano ambao wanatokana magoli 5. Yanga oye! Kwa hiyo zoezi letu ni fupi, nimekuja kukabidhi ng'ombe hao watano, na katika gari hii kuna ng'ombe 6 kwa sababu mmoja anatakiwa kwenda Msimbazi, lakini kwa tukio hapa nitakabidhi ng'ombe watano kwa niaba ya mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo.
Ahadi hiyo imeweza kutimizwa na ndugu Makonda, ameweza kukabidhi hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani idadi ya jumla ya ng'ombe watano. Kama alivyoweza kuahidi, angetoa ng'ombe mmoja kwa kila goli moja. Yanga aliweza kupata magoli matano na kuweza kupata ng'ombe watano. Ng'ombe ni hao mbele yako, ng'ombe mweupe anaonekana pale, ng'ombe wa mwekundu mwekundu anaonekana pale, ng'ombe wenye mapembe, ng'ombe ambao wanaonekana kwamba wana rutuba, ng'ombe ambao wana pembe zilizoshiba, ng'ombe wenye afya, ndio wananchi siku ya leo na Mheshimiwa Paul Makonda. Nikukumbushe tu ya kwamba hii ahadi ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Paul Makonda. Siku za nyuma Yanga waliweza kunywa supu hapa, Yanga aliweza kunywa supu hapa kwenye makao makuu, na kwa sasa wameletewa ng'ombe nyingine. Haifahamiki kwamba wataweza kuweka supu day mara ya pili, watakwenda kuwauza ama kipi ambacho kitakwenda kutokea. Mwanzoni nimekuonesha pale kwenye gari amebakia ng'ombe mmoja, ng'ombe ambao anastahiki kupata wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na goli moja ambalo wameweza kuzipata. Simba wamepata ng'ombe mmoja, Yanga wamepata ng'ombe watano kutokana na idadi ya magoli ambayo wameweza kupata siku ya mchezo ule wa dabi. Siku ya leo Yanga wapo kule nchini Algeria kwa ajili ya kucheza mchezo wa mwanzoni mwanzoni kabisa kwenye makundi dhidi ya RC Belouizdad, mchezo ambao utacheza majira ya saa 1 za jioni. Tulitamani kwamba hapa tumsikilize ndugu Ali Kamwe, angeweza kutoa tambo zake kuhusiana na ng'ombe hawa, kipi ambacho anakwenda kuwafanyia, lakini mpaka sasa huwa huko walipo, bila shaka ratiba atakuwa ameshaipata kwamba kipi ambacho kinakwenda kufanywa na ng'ombe hawa. Mwisho wa siku nikuambie tu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, endelea kusalia hapa hapa kunako YouTube channel yetu ili ufahamu kwamba matumizi gani ambao klabu ya Yanga anakwenda kuwafanyia ng'ombe hawa. Kama ni Super Day Part 2 watakwenda kutangaza, kama anakwenda kuwauza ng'ombe hawa watakwenda kutangaza, kama watakwenda kufanya lolote vile ambavyo wanavyokuwa wanajisikia watakwenda kutangaza.
Na wanachama wa Yanga kwa jumla, tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi, na hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Chama cha Mapinduzi wanafuata misingi sahihi, kwa sababu michezo ni burudani, lakini michezo ni udugu, na katika michezo watu wanakutana kwenye mambo mane, wanafahamiana, wanajadili burudani yao, wanaalikana kwenye sherehe, wanazikana kwenye misiba. Lakini niseme neno moja tu, goli hizi tano zimekuwa mpatanishi wa watani wetu wa jadi. Bila kuwapiga tano usingejua wana mapungufu kiasi gani, lakini tunasikia katiba yao ni mbovu, wanajaribu kurekebisha katiba yao. Hii ni iwe ni jambo jema na jambo zuri, lakini niwakumbushe viongozi wa klabu, Hasa vijana wetu wakumbuke kwenye vilabu kuna wazee. Wazee wana histori nyingi za kuona, sio za kuhadisiwa. Sasa hali kadhalika na watani zetu wajaribu kuwafuata wazee wao. Simba wana wazee ambao wanafahamika, mmoja hapo kwa Miskilomoni kacheza kajenga jengo ile mpaka waende wakapata baraka zake. Leo hizi kama wazee wa Yanga, bado uongozi wa Yanga unathamini wazee na wanafikia mahali wanakwenda hata kwa Jabiri Katundu ambaye nishakuwa katibu, nishakuwa mwenyekiti hapa. Hii ni moja nzuri katika michezo, ni mahusiano, watu wasibaguane. Ubaguzi siku zote hakuna mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru tu waandishi wa habari, ujumbe huu wafikie Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimetimiza ahadi yake na wamefuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ina sera ya michezo. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Kwa niaba ya wazee wa Yanga nasema nawashukuru sana, namshukuru katibu wa idara ya uenezi Makonda pamoja na mwakilishi alikuja hapa, lakini tusisahau Ilala ina rais wake na si mwingine ni meya. Basi mimi nisiseme sana, tumwachie mwenye ardhi yake, mwenye vilabu vyake. Yupo meya hapa azungumze, tupate hitimisho, tushushe wanyama. Asanteni sana.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha, lakini la pili nimpongeze na kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yanayofanyika leo ya ugawaji wa ng'ombe kwa klabu zetu ni kutokana na yeye kujitoa katika kuhakikisha soka la Tanzania linasonga mbele. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini la pili nimshukuru sana mkuu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hivi sasa ni mwenezi taifa kakangu Makonda, kile alichokiahidi na leo ameweza kukitimiza, na hii inaleta hamasa kubwa katika soka letu la Tanzania, kwa sababu kubwa ni kwamba wanajua kabisa serikali inawasapoti na Chama cha Mapinduzi kinawasapoti. Kwa hiyo hata wachezaji watakuwa na hali ya kucheza katika mpira.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.